Serikali inahitaji shilingi bilioni 3.7 kukabiliana na makali ya njaa kwa muda wa miezi 4 ijayo hadi Disemba mwaka huu. Hii ni kulingana na msemaji wa serikali Cyrus Oguna ambaye anasema kuwa shilingi bilioni 2.9 zitatumika kugharamia chakula na maji sawia na kuhakikisha lishe bora. Oguna akiarifu kuwa idadi ya kaunti zilizoathirika zimeongezeka na kufikia 24 huku Wakenya zaidi ya milioni 2.6 wakiathirika. Watoto wachanga walio chini ya miaka 5 wameathirika zaidi na ukame na upungufu wa chakula. Watoto 623,000 wanahitaji usaidizi huku wanawake wajawazito na kina mama wanaonyonyesha wakifikia 69,000. Kaunti 8 ndizo zimeathirika zaidi ambazo ni Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Tharaka Nithi, Isiolo, Embu na Kitui.